Hii story ya kusema oh, pengine nasikia all over the place watu hawa wanatembeza porojo ati oh, unajua hawa mahasla watashinda, lakini deep state na system wataiba kura ya hawa. Listen to me, hakuna mtu ataiba kura because it's not even possible to steal any vote. Hii mnasikianga story ya hawa watu wanasema oh, kura iliibiwa, kura iliibiwa. Those are just excuses. I see some people saying ati sijui kura ya mtu fulani ati alishinda sijui 20, 208, 207, ati alishinda 2013, ati alishinda 2017. Hiyo ni urongo, hiyo ni upuzi. Those are, is nonsense. There is nothing like that. Ile mtu akishaanguka kura anatafuta visingizio, oh, unajua ni kwa sababu ya system, ni kwa sababu ya deep state. There is nothing like that. And I'm saying that I am the deputy president of Kenya. I know if there was a deep state, I would tell you there is a deep state or a system that can steal anybody's vote. It is not there. Mnanisikia? It is not there. So kura ya William Ruto haiwezi kuibiwa because nobody's vote has ever been stolen. Hii mnaambiwa ati kura ya fulani iliibiwa, kura ya fulani iliibiwa, ni just excuses ya somebody who has lost an election. So hiyo story ni story ya bure. In fact, today, very interestingly, I was in Kisii in a meeting in a small town called Kegogi. And when I was leaving the meeting, somebody told me, "We Hustler, please, chunga tu hii watu wasikuibie hii kura. Sisi tuko tayari." And I realized that this propaganda has gotten to the villages that, oh, we are going to win, but these people are going to rig, they are going to steal. Good people. Nobody will steal anybody's vote. It's not possible. Me, I have said, even if my competitor's brother was the chairman of IEBC, I would not care less. There is a scheme to divide people. Yeah? There is a scheme being pushed, a grand scheme being pushed to balkanize the country into tribal conclaves with the tribal parties. Everybody is being told, go and form your party at the corner. Go and form your party at the corner. Go and form your party at the corner. And the same people dividing the country are talking to us about unity. Surely, it is a huge contradiction for anybody to talk about unity when they are dividing the country into tribal, regional, village parties. Anybody who believes in the unity of this nation should be uniting the country in a national political party that brings everybody on board. And I want to tell you, be very careful not to accept to be lured into forming a tribal party at the corner, ati ndio mupate ile inaitwa bargaining sijui nini. Aden Duale here became the leader of majority. He didn't have to bargain with nobody. He was in a national party that gave him an opportunity. And Aden Duale has demonstrated beyond any reasonable doubt that there is capacity in the people of Northeastern to hold a national office. Nyinyi mnanielewa? Aden Duale was with me in URP. That is how we started. That's how he became leader of majority. That is how Ekwee Ethuro, a Turkana from the corner there, became the Speaker of Senate. The only path for small communities to occupy positions, high positions in government, is not to be in a tribal party, is to be in a national party that recognizes the talent of everybody and gives everybody an opportunity.
I am saying this again for the record. One day you will know what I am saying.
Tujenge serikali yetu ambayo itaongozwa na William Samoei Ruto. Msingojee watu ukae Harambee House na State House tuletee serikali. Nyinyi ndio mnapiga kura. William Ruto hatapiga kura for me, lakini mimi nitapiga kura. Raila will not vote for me, but if I don't want to vote for him. Tafadhalini. Tunakuja wakati ya siasa, tuko transition, our president is retiring. He has no business telling us who to vote for. Tuachiwe sisi wananchi wa Kenya wachague viongozi yao. The president will hand over to the person elected by Kenyans. He cannot choose to hand over the person he chooses. Sio ni kweli?
You know, we don't need to hide it. Even in our government, the key appointments that were made from our regions, they were done courtesy, from cabinet to the lowest, they were done courtesy of your leadership. And that is why since the deputy president amewekwa kando na sisi wengine tukatolewa viti, hakuna mtu wa Northern Kenya. In fact, viti zetu zikikwisha zinapewa watu wengine, including Dr. Dabar who left EACC. Na tunasema sisi hatuwezi kuuziwa uoga. Kama wewe ni mwaminifu wa Mwenyezi Mungu, if you believe in the Almighty God, then you should not be sold fear. Fear by again people who even don't believe in the Almighty God. Anaoja mtu mganga atakuzia fear, na wewe ni mtu unaenda misikiti na kanisa. So Your Excellency, we have walked a journey with you. And that is why we will pay any price and we will not be sold fear. Hakuna kiongozi Mkristo Kenya tangu tumepata uhuru ambaye amesimama na Waislamu kujenga dini ya Kiislamu. No any other leader. And the people on the ground, Your Excellency, wanajua hiyo. So usikuwe na wasiwasi. Na nafikiri wakati wako imefika. Tulikuwa na wewe, ulituambia tusaidie Raila, tukamsaidia akakwama katikati. Tulikuwa na wewe ukasema tusaidiane na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumemsaidia, tunamheshimu. Tunataka yeye amalize miezi 8 iliyobaki ili Wakenya wote na sisi tupige kura, tupate kura ya amani, free, fair, peaceful and credible election.
بالله من الشيطان.
واعلم أن الله عزيز حكيم. من يشاء والله واسع عليم. كالذي ينفق ماله رئاء.
Sheikh Abdulsalam, تفضل.
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم لا سهل ili tuweze kufaulu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ubariki nchi yetu milele. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kidogo au nyingi, uwabadilishie na khairi nyingi ambazo unazijua, na kila mmoja wetu akitoa hiyo sadaka yake, ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwabariki zote.
University na watu wazee kutoka Garissa.